E bwana, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa na watu wengi, lakini kwenye hao watu bwana, kuna wengine wabaya, kuna wengine wazuri, au sio?
Wanakuwa negative sana.
Ya, kuna wengine ambao kazi yao ni kumkosoa tu, unaona kwamba hata afanye kitu kizuri, afanye kitu kibaya, lazima kuna watu ambao watamkosoa kwa sababu yeye ni wanasema ni kama vile mti eh?
Ya kweli.
Ya mti wanasema mti wenye matunda ndio upigwa mawe.
Kweli kweli.
Hata waziri wa sanaa na michezo alishasema kwamba jamani, Diamond anafanya kitu kizuri, jamani tumpeni heshima tumkubali bwana, huyu ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri, au sio?
Inabidi tumkubali, ya kabisa. Ya,
E bwana, maneno yapo mengi sana mitandaoni ambayo yanamhusu Diamond, na sisi kazi yetu ni kukusanua tu vile vyote ambavyo vinaendelea kuzungumziwa mitandaoni, kiwe kibaya kiwe kizuri kuhusiana na Diamond, basi sisi kazi yetu ni kukusanua. Lakini kwa wewe ambaye ni shabiki ndakindaki wa Diamond, basi hebu gonga like hapo kwenye video, alafu tuendelee na stori zingine. H-Baba ameweza kufunguka tena kwa mara nyingine.
ya kweli.
Sijui H-Baba ana ugomvi upi, lakini kipindi cha nyuma kabisa nimsikie H-Baba anazungumza, anasema kwamba kuna wimbo fulani hivi ulikuwa ni ule nataka kulewa lewa. Sasa akasema kwamba ule wimbo hicho kitukio hicho alikuwa amekitengeneza yeye pamoja na Kiuchila, unaona. Sasa Diamond akaja pale studio na akapata kusikia wanaimba, au sio?
Ya,
Baadaye Diamond design kama fulani hivi akawa amemeza kile kitukio, yeye akaenda kuingiza mistari yake chapu ngoma ikatoka, au sio?
chapu ikatoka.
Sasa baada ya kutoka, H Baba anadai kwamba ule wimbo ulikuwa mara ya kwanza ni wake, lakini ndo hivyo Diamond Platnumz akawa amepita nayo.
Ya, okay.
Hapo ndo ilikuwa mwanzo
Unajua kipindi hicho Diamond bana alikuwa anapata skendo za kwamba anameza mstari za watu, anatembea hapo na kutoa chapu mara moja.
Hata ule Mbagara ule
Kuna ile number one remix, ile kabla hajafanya remix number one yenyewe ilikuwa ni ya kuna mdada mmoja hivi ni msanii hapa Kibongo, na yeye alidai kwamba ulikuwa ni wimbo wake Diana, alidai kwamba ulikuwa ni wimbo wake, vitu kama vile. Baadaye Diana alikuja akatoa ngoma yake, sawa beat inafanana na number one, lakini na nili mistari zile alizoimba Diamond na Diana zilikuwa tofauti kabisa, umeona, lakini beat ilikuwa ni moja.
Okay. Okay.
Yaani
Lakini vile vile pia tukiangalia ule wimbo wa Mbagara kuna jamaa anaitwa Tanzanite, sijui Tanzanite alitoa naye sijui na Wanga, sijui na Wanga ule uchawi na Wanga.
hiyo Tanzanite alikuja uchawi na wanga, lakini huko bana, nikiongea back in the days huko kitambo, ile ngoma ilikuwa ya Diamond alitoa yeye. Baadaye wale unajua wale kama wanavyorudia nyimbo sasa hivi, mtu anatoa labda umetoa Yope afu kaifanyia remix na wewe umetoa ngoma labda umetoa Roma ikafanyia remix, yani ilikuwa ni vile.
Okay.
Sasa yule jamaa baada ya kutoka naye watu alisingizia kwamba ile ngoma ilikuwa ni ya kwake bana, umeona?
Okay.
Mara si Diamond kamuibia vitu kama vile, umeona? Lakini kuja unajua bana, mtu kama kweli ilikuwa ni ya kwako, mpaka sasa utakuja kuangalia Tanzanite sasa yuko wapi?
Yeah, of course, yeah.
Hayupo. Umeona? Lakini kuna siku ilitokea babake anaujua kwamba mtoto wangu ashaugua, alilogwa, si vitu kama vile ipo kwa waganga, vitu kama vile, unaona? Tunaachana navyo hivyo, si hatutaki kuongelea mambo kama hayo.
Yeah.
Tumeongelea leo H Baba.
H Baba bwana, H Baba anasema kwamba Diamond ndo mwanzo wa bifu lake na yeye kuanzia pale kwenye kuibiana huo wimbo wa Nataka Kulewa.
Yeah.
Sasa ni kwamba H Baba kila siku kila siku anazidi kumzungumzia sana Diamond, na tunakumbuka hata kipindi kile ambapo ameenda kufanya show, alikuwa ameenda kufanya show ilikuwa ni nje ya nchi huko, akienda kufanya yule wimbo wa Yope Remix, H Baba akazungumza sana, unafanyaje nyimbo za watu sijui nini, kwa nini usiimba zako, una dandia dandia sijui nini, remix hiyo sio yako, mbona unaipiga kila show? Ukiachana na hilo ni kwamba H Baba pia aliwahi kuzungumza tena kwamba Diamond kama kweli anampenda Harmonize, kipindi kile ambapo Harmonize ameweza kutoa albamu yake na Diamond akaposti ile albamu yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, albamu ya Harmonize, akisema kwamba usianze kujipendekeza, kama kweli unampenda Harmonize mrudishie milioni 600 zake, zenu, ukishamrudishia basi tutaamini kabisa kwamba wewe unampenda Harmonize.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo H Baba ni mtu fulani hivi ambaye waga na matukio ya hapa na pale.
Sometimes jamaa anakuwa anaongea vitu ambavyo vijui. Unajua vile kwa unajua yani mimi ninachojua hata sehemu yote umeajiriwa kazi sawa, ile sehemu umesaini mkataba wa miaka 10, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ndani ya zile miaka 10. Alafu kafanya miaka 3 labda kazi yako ile, maana yake miaka 7 hujakamilisha mkataba wako. Kwa hiyo kuna vitu utakiwa ufanye refund, ulipe, umeona?
Yeah.
Utakuwa kuna vitu utakiwa ulipe. Sasa kama utaka utalipa vitu, yani kwamba basi mkataba hujaumaliza, sisi kwa tushagharamika vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Mkataba hujaumaliza, sasa tunafanyeje sasa ndugu yangu? Kama unavunja mkataba utakao ulipe, umeona?
Yeah. Kwa ndo hivyo H Baba analalamika na nini. Ukiachana na hilo ni kwamba leo tena H Baba ameweza kuibuka na gumzo.
Sana.
Anasema kwamba Diamond si tajiri, hana kitu, Na kama kweli ana kitu, why mpaka sasa hivi amepanga?
Amepanga, unajua unajua jamaa bana anapenda kufuatia, unajua bana anapenda kufuatia, alafu anakwambia Harmonize anampa homa sana Diamond Platnumz. Harmonize ni homa ya jiji.
Homa ya jiji.
Umeona kwamba Diamond mle msifie huyo kwamba sikafanya nini, hana kitu chochote. Kama angekuwa na kitu chochote angekuwa amejenga nyumba, afu angekuwa yaani mbona amepanga mpaka sasa hivi?
Yaani angekuwa na kwake, au sio?
Angekuwa na kwake, unajua.
Anasema kwamba Harmonize ana nyumba, na by the way tulishasikia hata kipindi kile ambapo Harmonize anajitoa katika record label WCB, alisema kwamba ameuza baadhi ya nyumba zake ambazo alikuwa amezijenga ili mradi kulipa lile deni. So Harmonize ana nyumba zake na anaishi kwenye nyumba yake. H Baba naye anasema kwamba ana nyumba yake Mwanza, eh?
Ana nyumba yake Mwanza.
Ana nyumba yake Mwanza, so naye anaishi kwenye nyumba yake.
Nyumba yake.
Why Diamond anayejitapa kwamba ana pesa na nini, why mpaka sasa hivi bado amepanga?
Amepanga kwamba ana hela.
Hivi mtu ukipanga kwani ndio inamaanisha hauna hela?
Hamna, hapana. Kwa sababu unajua ile mimi kwa mfano ile nyumba anaoishi Diamond ni nyumba kubwa sana ujue.
Kweli.
Yaani ile gharama ile anayolipia kwa mwaka ni hela nyingi sana.
Unaweza kuta inajenga nyumba ya H Baba.
Inajenga nyumba ya sure. Hata kama sipojenga nyumba ya H Baba inaweza kajenga nyumba kubwa, umeona?
Kweli.
Ana nyumba ya mamake ile ni nyumba kubwa sana, umeona? Ile ambayo amemjengea mamake anaishi ni nyumba kubwa sana, umeona?
Kweli. Ni kama vile ikulu pale.
Bado yeah, alafu tena bado tena akatuonyesha juzi ameenda kukagua mradi project yake, mradi wake ambao unajengwa kule nani? Wapi Kigamboni.
Kigamboni, eh.
Umeona? Ni nyumba nyingi pale, unaona? Kwa maana yake ni mtu ambaye ameamua tu kuishi maisha, ana hoteli, unaona?
Ana hoteli, ana majumba South Africa.
Ana nyumba South Africa. Unajua sometimes bana anapokuwa anaongea kitu bana.
Kama mtu ameweza kumudu kweli kununua nyumba South Africa, huku bongo bongo kweli atashindwa?
Kujenga South Africa, afu leo hii unaanza kumchukulia kwamba labda ni mtu ambaye ana kitu chochote tikapanga. Umeona? Yaani unajua bana sometimes watu hatufikirii bana, hafikirii jamaa sijui unajua leo tu ushindani kuonekana ili jamaa aonekane ni mdogo, si ni nini. Kwa sababu kama asema anaongea Harmonize sasa kalingana na Diamond bana. Harmonize ni mtu mkubwa sana, ni homa ya jiji.
Lakini siku zote upambe ndo ago uko hivyo, yani industry inatakiwa iwe na watu kama hao, ma haters, iwe na watu kama hao wanaoongea ili industry ipambe moto. Unajua zile.
Yeah, sometimes, yeah, Diamond sometimes ana
Lakini ndo hivyo, sometimes pia mashabiki wanakuwa wanalaumu, wanamtupia matusi H Baba, wanamtukana sana, unafuatilia maisha ya mwanaume mwenzako, sijui ya kwako amesha kushinda. By the way tunajua kuna mwanamke anaitwa Flora ndo alikuwa ndo mke wake ya, lakini pia ana mtoto.
yeah, sure. Alikuwa mtu wake. Hivi ni mwigizaji? Ni mwigizaji. Ana mtoto wake
Alikuwa siku moja anamwambia H Baba kwamba mimi sitaki watoto wangu waingize katika haya masuala yako.
kweli.
Kwa sababu H Baba alikuwa design kama anajaribu naye kumuingiza tena mtoto wake kwenye haya mabifu na nini, so unajua zile mama kama mama akaamua kukasirika.
Unajua
So mashabiki wanasema mbona ya kwako wewe anakushinda alafu kazi yako tu ni kufuatilia wenzako.
unaona, unajua bana H Baba kitu kile ambacho anafeli. Unajua ameanza ushabiki wa Harmonize baada tu mimi nimekuja kumuona ipo karibu sana na Harmonize baada ya kutajwa kwenye wimbo wa Uno.
Kweli, kweli.
Umeona? Ndo aliojiwa siku moja, alikuwa Mwanza, akawa anahojiwa, alikuwa ameenda kuangalia mpira. Alikuwa kama sio CCM Kirumba, alikuwa ni Nyamagana. Kaenda kucheki game, baadaye akaanza kumhoji, "H Baba vipi, inakuwaje kwaje, mbona siku hizi muziki hauimbi?" Akasema muziki ameshaacha, umeona? Na akasema mimi muziki nimeshaacha. Akasema Harmonize bana ametoa kichupa kipya, alafu ametoa ngoma mpya na kichupa kimeshatoka, alafu amekutaja na wewe umeshasikia. Kuanzia hapo siku akasema Harmonize bana wimbo nimesikia sikia watu wananipa taarifa, ngoja niufuatilie. Umeona? Kakutaja mle bana nini nini, ndo akaanza kumkubali Harmonize. Kuanzia siku akaanza kuwa anaongelea kumsifia Harmonize.
Baada ya kutajwa.
Ya baada ya kutajwa kwamba Uno la H Baba sili fanye vitu kama vile, unaona?
Yeah.
Kwa bana manake zamani alikuwa anamfuatia Harmonize. Kwa sasa hivi ndo anajifanya yuko bega kwa bega na Harmonize na anamwambia kwamba Harmonize ni yule dogo ni homa ya jiji.
Okay.
Diamond mwenyewe anaelewa. Umeona?
By the way, tunafahamu kwamba H Baba alirudi, alikuja kutoka Mwanza akaja hapa Dar es Salaam na baadaye akafikia kwa Harmonize ndo akaenda kupiga ile show.
Sasa yeah.
Akaenda kupiga ile show na nini, show yake ya kwanza kabisa baada ya kutoka katika record label ya WCB. H Baba alikuwepo pale.
Yeah, sure.
Akavunjika pale mauno nini fresh, baadaye wakaanza kutembea wote kupromote kile kinywaji cha Twist, walitembea wote Sumbawanga, Mwanza, sijui wapi, mpaka akapata nafasi ya kwenda mpaka Uganda.
Wote. Sure. Kweli.
Wakaenda kule wote. So H Baba mwenyewe anasema kwamba right, kama isingekuwa corona, yeye wa kwanza kabisa mtu ambaye alikuwa na show nyingi hapa nchini Tanzania, wa kwanza ni Harmonize, wa pili ni H Baba, wa tatu ndo wengine wengine sa wakina Diamond hao.
Anajikubali.
Lakini anasema kwamba watu ambao walikuwa na show za nje nyingi, Ni yeye pamoja na Harmonize, kwa sababu alikuwa amepanga azunguke miji karibia yote hapa duniani wapige show.
Changamoto sana.
By the way, ndio hiyo story ambayo sisi tumekuletea. E bwana, dropisha comment yako hapo chini, kitu ambacho anakifanya H-Baba ni kizuri au sio kizuri? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.